Na mtazamaji wa Trend TV bwana, naweza kusema kwamba Juma Lokole ameamua ajitetee kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Juma bwana ni moja kati ya watu ambao wako very close na mambo haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan vitu ambavyo vina trendi sana sana kwenye upande wa relationships. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Juma Lokole bwana amesimama kidete, hususan baada tu ya habari kusambaa kwamba baada ya Jacqueline WOLPER kutangaza rasmi kwamba yeye na Rich bwana wameishatengana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa very disappointing kwa baadhi ya watu, lakini at the end of the day ni kwamba ndo hivyo tena, huwezi ukaforce, lakini ndo hivyo. Lakini watu wengi sana kiukweli wameumia baada ya kuona kwamba Rich na WOLPER wametengana, ukizingatia kwamba hivi karibuni walikuwa tu wametoka kufunga ndoa, wameishaishi pamoja kwa muda mrefu. Unaelewa kwamba WOLPER alivyoachanaga na Harmonize tu kipindi hicho Harmonize bado yuko WCB, ndicho kipindi ambacho WOLPER alitengana na Harmonize kwa sababu alikuwa na date actually, na Harmonize yeye akawa na date na mtu mwingine ambaye ni yule mzungu Sara, lakini pia huku WOLPER na yeye pia akaamua adate na Rich Mitindo. So tokea hapo mpaka hivi karibuni walivyokuja kuachana, hawa walikuwa katika relationship, kitu ambacho kimeonyesha kabisa hawa kwamba walikuwa wakipendana, wamezaa watoto wawili na pia vile vile wamefanya vitu vingi tu vya maendeleo ikiwepo kujenga. Umeona bwana. So kuachana kwao bwana, watu wengi sana walikuwa ni mashabiki wa hii couple, lakini ndio hivyo tena wameshaachana. Kwa hiyo issue ikawa imeishia hapo. Lakini wadau huko walikuwa wanalifuatilia hili swala kwa karibu, na Juma Lokole ndo alikuwa mtu ambaye anachambua zaidi kiundani kuhusiana na hii situation au situation ya hii relationship ya Jacqueline WOLPER na Rich Mitindo. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote kutokea, kitu ambacho tumekuja kunotice hivi karibuni ni kwamba Rich bwana hakuwepo nchini Tanzania, alikuwa yuko China. Kama tunavyoelewa kwamba Rich Mitindo huwaga anafanya biashara zake China. Umeona bwana. Sasa siku ya leo ndo Rich amerudi Tanzania, na kurudi kwa Rich Mitindo bwana kumekuja kuibua mijadala mingine tena mizito, na moja kati ya mijadala ambayo imeibuka baada ya Rich Mitindo kurudi Tanzania ni issue ya kwamba ameonekana akiwa yuko nyumbani pale pale kwa Jacqueline WOLPER. Ameonekana Rich Mitindo akiwa anawakumbatia watoto baada ya kukutana nao baada ya yeye kutoka safarini, na mabegi yake yameonekana yakiwa yanapelekwa ndani. Umeona bwana eh? Kuna video ambayo Rich Mitindo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anawakumbatia watoto wake, na ukiangalia vizuri ile video utaona kule kwa pembeni kulikuwa kuna house girl pale, beki tatu alikuwa ameshika mabegi anapeleka ndani. Kwa hiyo kama mabegi yanaenda ndani, ina maana kwamba Rich amefikia pale pale nyumbani kwake yeye na WOLPER. Umeona eh? Na hiki ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba kuna possibility kwamba kuna kamchezo kakawa kamechezwa, huenda labda WOLPER na Rich hawajaachana kama vile ambavyo mambo yalivyokuwa yametangazwa mtandaoni.
Nenda nikumbatie basi. Chum kidogo. Pina chum. Napenda. Haya, love you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ni kwamba Rich Mitindo bwana aliwakuta nyumbani watoto, akawakumbatia, akawaambia nawapenda, nimewamisi. Mabegi kule aliyorudi nayo yakawa yanapelekwa ndani. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba bwana hili jambo watu wamelitafsiri vingine. Umeona bwana eh? Watu wamelitafsiri vingine, lakini Rich ya kuishia hapo akaweka na ujumbe kwamba kipimo cha mwanaume sio suruali wala pesa, ingawa vyote vinahitajika. Kipimo cha mwanaume ni uhodari, utu, upendo kwa familia yake, haswa kwa watoto wake. Niliwamisi kwa kweli. Ameandika hivyo Rich. Umeona? Sasa wadau wamekuja kuweka comments katika page ya Rich, lakini pia kutokana na hili ambalo limetokea ni kwamba watu wakaenda kumwashia moto sasa Juma Lokole, kwa sababu yeye Juma ndo mtu aliyekuja kupaisha zaidi hizi habari za kwamba WOLPER ameachika, ameachana na aliyekuwa mumewe, yani huyo Rich Mitindo. Umeona? Kwa hiyo wadau wengi sana pia walikuwa wamemnoti au wamemkoti vibaya Juma Lokole kwa kuwa kidai kwamba eti Juma yeye alifurahi kweli kweli baada ya kuona Rich ameachwa Baada ya kuona kwamba WOLPER na Rich wameachana baada ya WOLPER kutangaza. Sasa wadau wakaenda kumwataki, kumvalia njuga kweli kweli Rich Mitindo. Sorry, kumvalia njuga Juma Lokole. Sasa Juma Lokole bwana alivyoona mambo yamekuwa hivyo, ikabidi aende kuwajibu watu ambao wamekuwa wakimsema kwamba kile alichokisema yeye kwamba wenzio wameachana, kumbe kiko wapi, kwa sababu anaonekana kama vile Rich ametoka zake China na amefikia pale pale anapoishi na WOLPER. Umeona, kwa hiyo inawezekana kwamba hawajaachana. Sasa Juma Lokole amekuja kulielezea hili swala katika kipindi na akazungumza kwamba kwa ukimwangalia kwanza Rich mwenyewe alivyorudi, anaonekana kwamba hana furaha hilo, hana ile tabasamu hilo ambalo limezoeleka kutoka kwake. Lakini pia Juma Lokole akaendelea kuelezea kwamba huyu Rich bwana alivyorudi, hata watoto wenyewe walikuwa kama vile wako ganzi, yani hawakuenda moja kwa moja wakiwa na furaha kwenda kumkumbatia baba yao, walikuwa wanaganzi kama vile wanasikilizia sikilizia. Inaonyesha kabisa kwamba hili jambo haliko sawa. Lakini pia Juma akaja kumaliza kabisa kwa kusema kwamba huyu Rich bwana ameenda pale kwa WOLPER kwenda kuchukua nguo zake na kutimua kwake. Inasemekana kwamba Rich amejenga nyumba ya kawaida kabisa huko maeneo fulani hivi ambayo Shilole naye pia amejenga huko. Kwa hiyo sasa Juma amekuja kusema kwamba watu wasije wakababaika wakadhania kwamba haya mahusiano yamerudi kivyovyote vile, hayawezi kurudi. WOLPER alishasema, Juma anasema kwamba alimpigia simu WOLPER, WOLPER akasema kwamba hiyo issue ya mahusiano kwisha kabisa, haiwezekani kurudiana. Rich naye pia akasema kwamba akipata time ataenda pale Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham kufanya interview. Umeona bwana, lakini kwa sasa hivi Juma Lokole ameamua kuweka wazi kwamba Rich Mitindo kurudi kuonekana pale nyumbani kwa WOLPER, ameenda kuchukua singlet zake, matracksuit na vitu vingine ambavyo vilikuwepo pale vya kwake. Umeona bwana. Kwa hiyo ameenda kufungasha nguo tu. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na katika caption hapo ameandika kwamba wameandika hapa kwamba huyu Juma Lokole amepost akaandika kwamba bwana Rich amerudi Tanzania kuchukua nguo zake na kuondoka. Kwa sababu inabidi achukue nguo zake kama wameachana. Kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba Rich ameenda kuchukua nguo zake atimue zake China, kwa sababu hata huku nyumba aliyojenga hapa Dar es Salaam ni kwamba ameipangisha baada ya kuoana na WOLPER, wakaamua waishi pamoja pale na WOLPER. Kwa mujibu wa Juma Lokole anasema ile nyumba pale ambayo alikuwa anaishi ni nyumba ya WOLPER, Rich hajachangia hata tofali. Mambo hayo. So hivyo ndivyo situation ilivyo. At the end of the day, watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako vile vile katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.